Bana, kwa siku ya kesho tunafahamu kuna tukio kubwa zaidi ambalo linafanyika Zanzibar, na tunafahamu kabisa kwamba Zuchu kazaliwa Zanzibar. So kama kazaliwa Zanzibar ni lazima pia aweze kurudi nyumbani au aweze kwenda nyumbani akiwa na nidhamu. Lakini pia tunafahamu Zuchu ni Muislamu na Zanzibar pia watu wengi ni Waislamu. Kama utakumbuka kuna kipindi fulani ambacho Zuchu aliweza kufungiwa na Baraza la Sanaa Zanzibar kuweza kufanya performance. Yote hii alifanya performance akiwa na nguo ambazo kidogo zilikuwa hazimsitiri. This time around tumeona Zuchu wakati amefika Zanzibar kuanzia jana. Tuliona jana wakati wanapata lunch, lakini wakati pia wanaenda kulala. Lakini kulikuwa na maneno mengi zaidi ambayo yalikuwa yanazungumzwa juu ya Diamond pamoja na Zuchu walipokuwa wamelala au pale walipokuwa wamelala, ambapo walienda kulala wawili kama mke na mume, jambo ambalo sio na Kiislamu pia au kidini, dini yoyote hairuhusu. Sasa Zuchu aliona hilo ni kosa. Baada ya kuona hilo ni kosa, akaamua siku ya leo wakati anatembea katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar, akaamua avae nguo ambayo ilikuwa inamsitiri kama hiyo ambayo unaiona hapo, nguo ambayo ameitumia katika ruti zake mbalimbali ambapo alipokuwa anazunguka. Lakini sasa wakati anazunguka na Zuchu alipoposti hii nguo ambayo alikuwa ameivaa, bana, watu wengi zaidi wamemvaa sasa Zuchu na kusema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye anajifanya tu, lakini ni mwanamke ambaye anafanya mambo ambayo sio, yani mambo ya kiuchafu uchafu. Na hii imekuja baada ya Diamond kuweza kuposti ile picha au ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Zuchu akiwa anatandika shuka, alafu Diamond yuko zake nje, yuko kwenye swimming fulani hivi, kama ulibahatika kuona ile picha. Lakini kama hukubahatika kuona zile video, pia kwenye post ambayo tulikupostia pia tulikuonyesha ile video ambayo Diamond alikuwa na Zuchu. So watu wengi wakasema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye anajirahisisha, lakini ameondoka katika tamaduni zake. Hivi karibuni pia tunafahamu mama yake Khadija Kopa, rais wa mipasho Tanzania na duniani, alisema kwamba mwanae ni mdogo kimwili, lakini anayejua mambo mengi zaidi ya chumbani. So ikafika sehemu watu wakasema kwamba huenda mama yake ndo anayemfundisha hizi tabia, kujiweka kama anavyojiweka, na yeye ni mtoto wa Kiislamu, anatakiwa afunike kichwa, lakini avae nguo zinazomsitiri. Hata kama anafanya business, avae nguo ambazo zinamsitiri, lakini aachane na kuvaa nguo ambazo zinamwacha wazi na zinashawishi au zinahamasisha pia masuala mazima ya kingono. Diamond yeye hajaposti chochote wala hajazungumza chochote zaidi sana. Aliposti hiyo video ambayo ipo kwenye Insta story yake, lakini pia ipo pia kwenye channel yetu ambayo tulikupostia, lakini na uchambuzi pia zaidi tulikuwekea pale. So kwa wakati huu tunaona Diamond yeye ameenda Zanzibar na mpenzi wake Zuchu kama wanaenda vacation hivi. Umeona? Japo watu wengi zaidi wamefika pia, wameenda pia Jux na mpenzi wake, lakini pia wapo watu wengi, Harmonize pia yupo na watu wengine wengi. Mtu mwingine ambaye amekuwa kituko pia zaidi ambapo mpaka watu wamemcheka ni Harmonize baada ya kuposti video akiwa anafanya mazoezi ambayo amemuiga Jason Derulo kutoka nchini Marekani. So hizi ni moja pia kati ya moment mbalimbali na taarifa ambazo zimetokea katika matukio haya ya Trace Award ambayo yanafanyikia Zanzibar. Kwa upande wako pia unaweza ukaniambia, ukaniachia maoni yako kwamba wewe umeionaje vipi? Unaona ni sawa Zuchu anachokifanya? Yani anatuonyesha pande zote mbili. Kuna upande ambao anajifanya amejisitiri na upande mwingine anajifanya yuko wazi. Hebu niachie maoni yako hapo, na sisi pia kama BM Mbasha TV tutayasoma vizuri bila shida yoyote ile. Kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.